Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa na afya na tukafika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya zetu, na tuzungumza kuhusiana na vyakula katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Nimezungumza kwa takriban siku tatu kuhusiana na vyakula baada ya iftar, yaani vyakula vile tunavyokula kabla kwenda kuswali salati al-isha. Leo nataka tuzungumze kuhusiana na daku. Kwanza imesisitizwa sana kula daku, yaani kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuleni daku, kwani katika kula daku kuna baraka. Yaani kula daku ni baraka. Unapokuwa unakula daku kuna baraka. Ni muhimu sana kula daku, lakini pia tumeambiwa tucheleweshe hiyo daku yenyewe tunayokula, tuicheleweshe kuila. Kwa hiyo kabla sijazungumzia issue ya kuchelewesha kula daku, nataka nizungumzie vyakula ambavyo tunatakiwa tuvile katika daku. Kutegemeana na aina ya kazi unazozifanya, ni muhimu sana ukajua kazi zako. Kama watu wanafanya kazi ni nzito, daku ndio chakula ambacho kitakachokuja kusaidia wewe kuishi vizuri mchana wa mwezi wa Ramadhani. Yaani ule mchana wa mwezi wa Ramadhani, daku itakuja kukusaidia. Ile iftari uliyokula au chakula ulichokula baada ya iftari ile jioni, mara nyingi sana ukiwa umelala mpaka inapokuwa imefika saa 11 alfajiri, ile saa 10 alfajiri, kuna uwezekano mkubwa sana ile chakula chako kingi ulichokula, ile glucose ikawa imeshapungua sana katika damu yako. Kwa hiyo unapokuwa umeamka kula daku, ile daku ndicho kitakachokusaidia kuja kuishi vizuri mchana ule wa mwezi wa Ramadhani. Sasa vyakula vya aina ya protini ni vyakula ambavyo mara nyingi vinachelewa katika mmeng'enyo wake wa chakula. Vinachelewa katika mmeng'enyo. Kwa kinachochelewa katika mmeng'enyo wa chakula tunakitarajia pia kitakaa muda mrefu kuja katika mwili wako kuja kukupa glucose ambayo itakuja kukupa nguvu za kufanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu ukajua kwamba wakati wa daku unaweza ukala vyakula tu vya aina mbili, ukala protein na ukawa umekula na wanga. Lakini ukaongeza ukawa umekula ukaweka na matunda na ukawa umeweka na mboga mboga. Huu ndio utakuwa mlo kamili wako umekula. Kuna watu ambao hawawezi kabisa kula daku, yani kula vyakula vizito katika daku. Ni binadamu, yani hatuwezi kukataa, yani mazingira ambayo wewe umekuwa nayo. Lakini tunakushauri angalau basi hata ule tende, yani amka katika usiku ule wa manane, kama ni saa 10, saa 9, kula hata tende ili uweze kuipa mwili wako glucose ya kutosha wakati wa mchana mwezi wa Ramadhani. Kwa kula hata tende kama ni 3, kama ni 5 ambazo zinaweza kukusaidia kukupa glucose kwa muda fulani wakati unapokuwa unaendelea na kazi zako za mchana mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini pia kunywa maji ya kutosha. Yule mtu ambaye anayetarajia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wa daku ni muhimu pia kunywa maji ya kutosha, kwa sababu kama wewe unafanya kazi nzito, kazi za kukuja kutoa jasho, unapokuwa hauna maji ya kutosha, alafu wakati huo unakuja kutoa tena maji wakati wa kazi zako, kuna uwezekano mkubwa sana ukalegea na ukakosa nguvu za kufanya kazi zako. Kwa hiyo kunywa maji ya kutosha wakati wa daku ili uweze kupata nguvu wakati wa mchana mwezi wa Ramadhani, hapo ambapo utakapokuwa umekula daku. Kwa hiyo ni muhimu kwa mtu yoyote yule kuangalia vyakula anavyokula. Si hatushauri mtu katika mwezi wa Ramadhani au katika wakati wa daku ukawa umekula mavyakula mengi sana pia na ukaja kuvembewa. Hapana. Kula kwa kiasi kile ambacho tumetoka kuzungumza cha kugawanya tumbo lako katika maeneo matatu. Yaani umeweka eneo la chakula, eneo la maji na eneo la hewa. Hivyo ndio itakavyokusaidia wewe kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila shida ya aina yoyote, na ukawa una nguvu katika mchana wako mwezi wa Ramadhani na bila kuwa na shida yoyote ile. Kwa hiyo nakukaribisheni tena kesho ili tuweze kuendelea kuzungumza kuhusiana na faida ya kula daku katika mwezi wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, Shushwa Qur'ani, Ramadhani mwezi